Mara baada ya Yanga kurejea na kombe la Mapinduzi leo Jumatatu, mmoja ya wadhamini wao wa GSM ameahidi kuwapa wachezaji wote walioshiriki michuano hiyo na kurudi kishujaa na zawadi hiyo ya kombe, atawapa zawadi nono. Nataka kujua ni zawadi gani? Karibu sana popote pale ambako upo, ambatana nami sasa kupitia hapa Voice Kitaa TV na utapata kile ambacho unakistahili, kwa maana uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na haya yanayochukua nafasi. Yanga ilitoa ubingwa huo mara baada ya kuifunga Simba kwa penalti 4-3 katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Amani Zanzibar hivi karibuni. Akizungumza mara baada ya kikosi hicho kurejea Dar es Salaam juzi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Harry Said asema wachezaji hao ni wanaume katika wanaume kutokana na kile walichokifanya kwenye michuano hiyo. Habari kubwa ambazo zinazungumzwa, anasema sisi wadhamini Jumatatu, yani hii leo, tutakabidhi zawadi nono kwa mashujaa wetu, amesema Harry Said, na kuongeza kuwa wataenda kushiriki na klabu hiyo katika kujenga kikosi chenye ushindani zaidi. Kwa upande mwingine, kocha mkuu wa kikosi hicho Cedric Kaze aliwasifu wachezaji wake kwa kiwango kizuri walichokionyesha katika michuano hiyo, kwani wamefanya kazi yake ionekane rahisi. Kama una wachezaji wa hivi huwezi kuwa na kazi ngumu ambayo bado hatujamaliza kazi, tunahitaji kupambana katika michuano ijayo ili tufanye vizuri zaidi. Mashabiki wa Yanga na wadau pia walitia fora siku hiyo, maana kujitokeza wengi sana, walikuwa ni nyomi ya kutosha, ilishangaza kwelikweli. Kaze ambaye amesema kwa sasa mashabiki wa klabu hiyo wanaweza kutembea kifua mbele kwa kuvaa jezi zao, kwani huko nyuma walikosa ujasiri kwa sababu ya kukosa kombe, na kwa miaka mitatu sasa hatimaye wamerejea, na unaona kwa kiasi gani nguvu kubwa ambayo ilitumika kuweza kulipata kombe hilo, na sasa wanafurahia kile ambacho wanacho kwa maana ya matokeo ambayo yameshakwisha kuyapata na kila hatua ambayo waliweza kufanikiwa kuweza kuipita, na mwisho wa siku pia unashuhudia kuweza kuona hali halisi ya kile ambacho kimeweza kuwepo kwenye mchakato huo mzima, lakini hali halisi pia ya yale ambayo unaweza kuyafuatilia na ukawa sehemu ya hayo, kwa maana ya uchambuzi huu wa kina wa taarifa mbalimbali, namna ambavyo Yanga wenyewe imerejesha ile kujiamini kwao kwa mara baada ya kuchukua hili kombe la Mapinduzi. Wengi wanaweza wakaliona labda thamani yake iko chini sana, lakini kwa kweli hii imeleta ama imerejesha kujiamini kwao, na huenda ikawa ni mojawapo pia ya sehemu ambazo zinatengeneza ule uimara zaidi. Yanga wamewakumbusha waandaaji wa Mapinduzi pia ukubwa wa michuano hii. Michuano ya Mapinduzi si sawa na ligi, si michuano mikubwa sana, lakini kadiri ya mara kadhaa tumeona klabu kubwa zikifikiri kupeleka vikosi B. Kadiri ya siku zinavyosonga michuano hiyo inazidi kupanda. Safari hii mara baada ya Yanga kubeba kombe hilo, thamani imepanda zaidi. Najua utasema kwa nini? Kama msimu huu kombe hili wangelibeba Simba au Azam, hakuna ambacho kingebadilika kama waliofanya Yanga. Yanga walikuwa na kiu kubwa ya mataji, ndiyo maana unaona sherehe ya ubingwa wa kombe la Mapinduzi umezidi hata sherehe za ligi kuu Tanzania bara. Wakati Yanga wakifanya sherehe zao, michuano hiyo imetajwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Yanga wakifurahia, wengi wakiwa wanashangaa, lakini mwisho wa neno Mapinduzi lilikuwa likitajwa zaidi. Bila shaka ni sahihi kusema Yanga wameongeza hadhi ya michuano hiyo, na sasa ni wakati mwafaka wa waandaaji hao kufikiri namna ya kuikuza hadhi ya michuano yao. Waliwahi kuleta timu za nje safi sana, waongeze ukubwa wa zawadi, wana nafasi ya kufanya hivyo kwa kuwa Yanga wamefungulia njia, hawana fedha, wawe wabunifu, wapite katika makampuni kadhaa wakiwa wabunifu wao ili waweze kuongeza hadhi ya michuano hiyo. Zawadi ya shilingi bilioni 15 kwa bingwa bado inajenga picha ya kuwa michuano hiyo ni ya kawaida. Ibadilisheni kwa kuongeza zawadi na kufanya ubunifu zaidi. Hai ina maana hii inaweza kaongeza uwezekano mkubwa na kwa kiasi kikubwa pia ya kombe hili kuendelea kuonekana lina thamani zaidi, na hata timu zinapokwenda zifahamu zinakwenda kupambana na ama kwenda kupambania kiasi gani, ili pale ambako watafanikiwa kuweza pia kuipata wajue wametoka kwenye kitu cha aina gani. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaendelea kuongeza thamani katika mashindano hayo huko tunakoelekea na kwingine kokote. Kombe la kwanza kwa Senzo Mbatha Masingiza akiwa ni mshauri kwa maana ama akiwa Yanga, na hili ndo kombe lake la kwanza, tutakubaliana kwa pamoja.
Kwa kiasi kikubwa. Na yote kwa yote, nadhani mchakato mzima huu umeuona namna ambavyo imeenda, namna ambavyo masuala yameenda na yote ambayo imeweza kuchukua nafasi katika hali nzima ya kile ambacho kila mmoja wetu ameshuhudia kikiwa kinaendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba mashindano haya yanahitaji kuweza kuongezwa thamani zaidi, na ili kuongezwa thamani, nadhani wanatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza ule muunganiko wa kuongeza kile kiasi kwa maana ya zawadi ya mshindi, kiachana na kombe, kiasi cha fedha kiongezeke milioni 15. Baadhi ya watu, mtu anatoka bara, ametoka kupambana, haoni haja. Nadhani ingekuwa ni fedha nyingi zaidi, watu wangekuwa na ule mchecheto wa kuona namna gani tunaenda kuipata hii zawadi, lakini mara nyingine watu wanafikiria namna ya kupeleka kikosi cha kwanza ambacho kikosi cha pili maana yake ambacho wanaona kabisa kitakuwa hakiwezi kuwa cost ama hakiwezi kuwa na sehemu mojawapo. Yanga walipambana sana kwenye mashindano haya, waliapa thamani sana, na kila utakapopita story ilikuwa ni moja tu kwamba Yanga imekuwa mabingwa na lazima utaje ni Mapinduzi. Dakika 90 zilimalizika kwa timu hizi kutoshana nguvu ya 0-0, na mwisho wa siku anaelekea kwenye mikwaju ama hatua ya mikwaju ya penalti na anafanikiwa kuweza kusonga mbele kwa maana ya mikwaju 4-3 Yanga, na kufanikiwa kulitoa kombe hilo lenye thamani ya milioni 15 ambayo walipewa fedha hizo. Lakini wachezaji bora pia wakipatikana, wachezaji bora wa mchezo, wachezaji bora wa mashindano, mfungaji bora Miraji Athman, mchezaji bora wa mashindano ni Francis Nyambura Kahata, lakini pia mchezaji wa bora wa mchezo alikuwa ni Joash Onyango Chang ambaye yeye alifanikiwa kuwa hivyo. Goalkeeper bora alikuwa ni Farouk Shikalo kwa upande wa Yanga ambaye yeye ndo aliowaokoa kwa maana kwenye mkwaju wa penalti na kucheza mikwaju kadhaa. Najua hii ni moja kia kati ya vitu ambavyo viliweza kuwa kwenye mjadala mkubwa sana pia mara baada ya kuweza kuibuka ama kuweza kuwa hawa ndo mabingwa sasa, kwa maana wapya wa Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni mara yao ya pili kuweza kulitoa kombe hili tangu kuanzishwa. Na kwa kiasi kikubwa pia nadhani huu ama hii imetengeneza moja kati ya njia za kujiamini kwa upande wa Yanga huku anakoelekea, kwa maana kwenye ligi kuu na hata mashindano mengine, wakiamini kwamba kumbe wanaweza kufanya lolote. Hii mara baada ya miaka mitatu kukaa bila ya kufanikiwa kupata kombe lolote, na mwisho wa siku wamefanikiwa kuweza kulipata, na wamesajili wachezaji kwa maana ya Fiston amesajiliwa pia Saido ambaye majibu yake tayari ameshakwisha kuyapata, na mengine mbalimbali ambayo aenda kuchukua nafasi. Wengi wanaweza kuwa wanasubiria kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa kwenye huu mwelekeo kwa maana ya Yanga mara baada ya kulitoa kombe hili la Mapinduzi. Je, imeongezea confidence kiasi gani kwenye ligi, na hasa kipindi hichi ambacho ligi imesimama kutokana na michuano ya CHAN ambayo inamalizika Februari 7, na tutashuhudia kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kuwa sehemu ya mustakabali wa hili jambo kwa maana ya mwendelezo mara baada ya ligi kuendelea. Confidence imeongezeka kiasi gani, kocha ameweza kujiimarisha kwa kiasi gani mara baada ya kuweza kusajili wachezaji watatu kupitia dirisha dogo. Namzungumzia Dickson Job, Saido Ntibazonkiza, lakini pia Fiston Abdul Razak ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga imeweza kukamilisha usajili wao kupitia dirisha hili dogo la usajili. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo.